Pata shida sana kuamini kwamba
Ni mapendekezo kweli ya mwalimu.
Shabalala sio Shabalala nadhani mmoja kati ya eneo ambalo lilikuwa linawapa shida namba tatu pia Young Africans. Kwa hiyo inawezekana ikawa ni matibabu tunasema, kwa sababu inawezekana sio pendekezo la mwalimu, lakini ukitazama kwenye nafasi ya left back au namba tatu, turejee sasa pale kwenye uhusika.
Ah, sio pendekezo la mwalimu bana. Yaani
Boka nafikiri ni mchezaji ambaye anapata sana majeraha, ni mchezaji ambaye anapata nafasi namba tatu, huwa anapata shida sana kwa upande wa Yanga.
Wao walichanganya kumwachia da Mutambala.
Nani? Ah, Mtambala si shida nani?
Majeruhi.
Pancha. Unajua shida
Kwa
Mbona bwana
ni pancha.
hiyo ni eneo ambalo Yanga wamekuwa wakisumbuka sana kwa sababu Mohamed Hussein
Sema nani atacheza? Mimi
siaumii.
huwa haumii sana, kwa wanaweza akatumika sana pia.
watatumika wote. Mimi naamini. Yaani kwa sababu Mohamed Hussein pia dakika 90 kwake sasa hivi zimekuwa ni changamoto. Kwa hiyo bado naamini pia.
Sasa changamoto kwa Simba labda alikuwa ana
Kaka, sio kwa Simba, yani si performance. Yani kuna wakati moyo yani unataka una matamanio yapo. Mwili unagoma tu.
Miaka 29 tu.
Yani kaka, si kwamba anazungumza vibaya.
Fanya mazoezi sana unajua
Mohamed Hussein wa dakika ya kwanza na ikifika dakika ya 70 si yule ambaye ameanza.
Kwa hata wabeba Yanga.
Nitajie mechi tano Mohamed Hussein alizomaliza dakika 90 Simba.
Lakini pia kwa Simba inategemeana, kuchoka kwake pia inategemeana. Timu nayo ilikuwa na madhaifu mengi. Unaweza ukacheza na timu ambayo imekamilika kila idara.
Mechi ya Azam na Simba, bao la kusawazisha limetokea kwake, watu wakakaa kimya. Angekuwa Chef Ondo Malone, Zidane Sereri katokea kwa Mohamed Hussein, anageuka dogo ashapita, limetokea kwake. Kuna mechi ambazo zimetokea kele, yani ni, ya, ni ule sasa kelele za kwanza kupigwa kelele zitaanzia huko.
Kwa hiyo kuna wakati pia kumbe kulikuwa kuna tobo kwenye ulinzi. Alafu kuna shida ya mashabiki, mchezaji ambaye wanampenda.
Heshima
Kwa mfano mtu kama Kibu pia.
Akikosea sio kawaida, wewe kawaida kipenzi cha wanasimba
Kibu akikosea ni kawaida sana kwa sababu mchezaji ni kipenzi cha wanasimba. Elie Mpanzu akikosea kawaida kwa sababu ni kipenzi, lakini kuna makosa ambayo pia alikuwa anayafanya.
kawaida tu, akosea Ateba sasa, yaani akose Mkwala, akose Ateba au Chef Ondo Malone.
Chef Ndo Maloni, kuna watu ambao ukitazama pia sielewa Pacome akikosea pale Yanga akosei Kangalombo.
Ah. Ah.
Sasa sababu mengi tunayo, basi ni pamoja na hili hapa la kocha raia wa Kenya David Ouma, yeye anaelekea jijini Dodoma kukamilisha utaratibu wa kusaini mkataba katika kazi ya kukinoa kikosi cha mafande wa Tanzania Prisons, na hii ni baada ya kuachana na waliokuwa waajiri wake Singida Black Stars. Mazungumzo yanaendelea vyema na uongozi wa Tanzania Prisons umwahidi kumpa ushirikiano wote kuanzia usajili, pre-season bora hadi kwenye ligi. Sawa bana, eh? Bado tupo katika tetesi za usajili, lakini pia Simba imefungua mazungumzo na Singida Black Stars kuhusu uhamisho wa mshambuliaji Jonathan Sowah mwenye miaka 26, raia wa Ghana. Maslahi binafsi kati ya Sowah na Simba yamekamilika. E, kwa hiyo anasubiri tu Singida wafanye nini eh.
Mchezaji mwenye kipaji kikubwa, heshima.
Mi nahisi kama ni propaganda tu pia ya halafu baadaye Yanga akimtaka Sowah waseme amemzidi Simba.
Kwa nini
Yanga ameshajitoa kwa sawa.
Ya, siamini kama kuna biashara inaweza ikafanyika kwa urahisi kati ya Singida
na Simba?
na Simba tena kwa mchezaji muhimu kama Jonathan Sowah. Hakuna biashara nyepesi ya Singida na Simba kiaina tu hivyo yani.
Sawa ibana. Ukiachana na hiyo, Offen Chikola tayari amewaga Tabora United baada ya kuwa nao katika msimu wao bora uliomalizika. Taratibu zote zimekamilika na wanamtakia kila la heri kwenye maisha yake mapya. Bana, mshambuliaji Jafel Kitambala mwenye miaka 26, huyu mwamba amekamilisha usajili na Azam kwa ataitumikia timu yake ya taifa tu, anatokea klabu ya Maniema.
Yupo na mkongomani mwenzie Ibenge.
Ehe. Kwa hiyo
Ya, ni Mayele mpya kaka wewe. New Mayele.
nyuma imefanya vizuri pia akiwa ya klabu ya Maniema.
Tunza maneno yangu.
Sawa bana, kwa Azam amelamba dili, mfungaji bora na klabu yake ya Maniema.
Mfungaji bora huyo.
Sasa Kitambala bana na Azam wamemalizana. Kwa hiyo tunasubiri tu timu ya taifa
Kitambala.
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 Lakini Simba bana tunaambiwa walishajitoa kwenye dili la Kongo, kwa hiyo Yanga akaingilia kati na wamekamilisha dili hilo eh?
Hakuna pesa huko bana. Pesa hakuna huko bana.
Sawa, lakini pia bado tunaambiwa Azam wamefikia makubaliano na mlinzi wa kulia Steven Ebuela mwenye miaka 24 kutokea Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo anayechezea klabu ya Hilali Omdurman ya Sudani. Mazungumzo ya klabu yake yanaendelea ili kumpata kwa miaka 2. Pia wanamhitaji beki wa kushoto Ibrahim Imoro Kutoka Singida Black Stars, but ofa rasmi hawajatuma. CA Bazatin itacheza mchezo wa kirafiki na imecheza kujiunga na mimi ilikuwa ni kumwaga kiungo wao Alassane Maodo Kante mwenye miaka 24. Mchezaji huyu anajiunga na Simba. Tumezungumza hapa asubuhi kuhusiana na usajili wake Alassane Maodo Kante. Nakumbuka wakati wanazungumza anahojiwa Ahmed Ali anasema tuna Kante alafu tuna Caicedo kwa yule Bajaber,
Nasubiri acheze.
unasubiri acheze Twa
Mm.